Wewe vipi? Wakia wewe tulia, tulia. Wapi jua sisi? Tulia wewe, unataka kwenda wapi? Tulia. Wa mwanangu madevu, chukua tambo hilo.
Oya, gesi hapa.
Mzee, toa tambo, chukua tambo mwanangu.
Mnataka nini?
Toa tambo mzee. Wasikie Takufanyia roho mbaya unajua.
Toa simu wewe.
Takufanyia roho mbaya. Tunachukulia poa kwani.
Wewe vipi? Wewe vipi?
Leta mwanangu pochi hapa tusaule kila kitu.
Alafu sikia ukome.
Mwanangu ana kabuku mbili hapa, tuishi nako. Au sio? Shika vichupichupi vyako hivi. Shika wewe, mshamba nini kinega?
Wewe marasi. Humu hakuna kitu.
Kuna kiongozi.
Alafu sikia wakati mwingine ukija hapa mjini, njoo na vitu vya maana, sio vichupichupi vyako vya ajabu ajabu hapa. Kuwa utembee.
Hela yangu.
Ah, pesa.
Chukua utakuja kupeza wewe.
Baba,
Unajikuta peace. Peace yote fani. Kwenda huko, toka wewe.
Wasikiliza, huu mtaa wa masela, huu mtaa wa masela au katizi kishamba. Sikia, next day usirudie kukatiza tena mazingira.
Mlichonifanyia mnaona mmefanya sawa. Mmechukua vitu vyangu. Lakini nyie ni vijana, mnajisikiaje? Wazazi wenu wakiwazika kabla nyie hamjawazika.
Au sio? Unatishia kujamba wakati mavi mpwampwampwa. Oh, sikia si ndo masela kitambo. Wa mwanangu mtani kote ulizia wananijua anaitwa Chapa Chapa, mzee wa kazi chafu.
Alafu dua la kuku alimpati mwewe. Tembea wewe.
Salute. Mkubwa vipi?
Hivi wanakulaga wapi? Mpaka muda huu ndo unafika nyumbani.
Sasa mkubwa, hilo swala la kula lisikuumize akili. Sio mwenyewe mtoto wa Simba. Simba mwenyewe na nikazaa mtoto Simba. Kwa hiyo lisikuumize ya kichwa mkubwa.
Ah.
Yeah, nipange sasa.
Sasa sikiliza.
Yeah.
Si utabasamu kwanza?
Sasa tabasamu vipi? Wewe dondosha kitu, wewe dondosha kitu mimi fresh tu. Digrii chali, si unajua mimi mkubwa.
Mwenyewe nina furaha. Dada yako kaja. Nyumbani hapa tuna mgeni. Dada yako amekuja kutoka da, kamaliza zake chuo.
Dadangu yupi tena?
Ndio. Ha, si Diana. Siku zote nakwambia dada yako yuko chuoni. Da alichukuliwa na shangazi yenu da. Ndio alikuwa anasomea huko.
Oh, kile kisisteri.
Ah.
Sasa hapo fresh bi mkubwa ndo nimekusoma. Sasa hujawahi kunipangilia kodi zake yule unajua. Hata kwenye simu sijawahi kubonga naye unajua bi mkubwa.
Sina somo.
Sasa ndo yuko wapi sasa?
Wamekae chini sasa.
Ndo yuko wapi sasa nimuone?
Diana!
Abema.
Eh, bwana njoo.
Nakuja.
Sema ndo yeye kwa bi mkubwa sasa. Ndo dabu, dabu, dabu. Safi safi bi mkubwa. Sheri.
Hey. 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 Jamani, hiki ninachokishuhudia machoni mwangu ni kweli? Diana, mbona umemkosea adabu kaka yako? Hujui huyu ni kaka yako mkubwa? Eh? Si kaka yako huyu? Watoto wenyewe mko wawili tu kama matundu ya pua. Mbona mnakoseana adabu? Ndio kwanza umefika nini? Eh?
Mama. Ina maana huyu alikuwa hajui kama mimi nakuja? Itakiwa yeye kipaumbele anipokee. Mimi mpaka nakutana na mavurugu vurugu kwa mtaani na nyang'anywa vitu vyangu mama. Kakaangu yupo. Kwa nini asingekuja kunipokea? Ningekuwa nimefika salama.
Lakini pamoja na hilo ndio mkosea adabu kiasi hicho jamani. Eh? Miraji mwanangu, msamehe dada yako.
Nakusikiliza bi mkubwa.
Msamehe tu dada yako.
Sema nini bi mkubwa? Yaani kwangu mimi ni sheria ile kilo safi mimi sipingi bwana.
Basi bwana msameheane.
Yaani mimi nalibelieve tu ile safi safi bi mkubwa. Au sio sister, kuna jambo?
Ila sijapenda bwana.
Salute tu mimi nishapiga salute, yani ile tinta.
Yaani hapo tu Miraji ndo unanikorogaga hapo.
Safi safi basi kama hiyo.
Tinta tinta maana yake nini? Maviswahili tu ya mtaani taani, pumbavu huyo naye. Tinta sijui tinta. Kuiga iga maviswahili ya mtaani pumbavu wewe. Mimi ukiwa kwangu unazungumza na mimi tu unaniongea maviswahili yasiyokuwa na maana.
Sema nini sister? Mimi nimekuita hapa kama kukushukuru dadangu. Na unajua ile siku kwa bi mkubwa amenitunzia yani heshima fulani. Maana mazingira kutengenezea kwa bi mkubwa ile siku mimi nimekuwa ndafia sister. Ni kweli sister nikufanyia unyama. Nilikukaba. Kufanya vitu vya ajabu. Lakini yote na yote umeweza kunitunzia siri, kuniheshimisha maskani hapa kwa bi mkubwa. Lakini issue kubwa nilokuitia hapa mimi nimechekecha katika moja na mbili. Nimezipiga kete zangu kushoto kulia nini? Tambo lako mimi nimelirejesha sister. Kwa hiyo kama hivi yani si hapa hivi au sio wenyewe? Si ndio wenyewe? Saluti basi tabasamu. Chuma hapo msela akajipambania huko karejesha kwa sister kulinda maheshima kama hivi.
Lakini kaka, mimi sikumwambia mama kwa sababu nilikuwa nataka ujifunze kupitia nilichokifanya. Ninaamini utabadilika kakaangu. Wewe ni kijana mzuri. Kwa nini wewe sio kama vijana wengine wenye akili timamu na wanaojielewa nini wanafanya? Wewe kakaangu sio kukaba watu mitaani. Niahidi kuwa utabadilika.
Hata nikwambie kitu kimoja sister. Yaani mimi kupitia wewe sasa hivi ni sheria. Na nitakachokisema wewe salute. Msela apingi tena si unajua? Yaani mimi nimekubali. Wewe sister yangu una point sana. Kwa sababu kuna vitu ile siku uliniambia pale. Mwisho siku nyingine nimekaa nikachekecha moja na nikasema sister bali kuna point amenilinda. Yaani amenitengenezea mazingira fulani kuniheshimisha tena maskani nikifika ni Simba Simba. Au sio? Huyo chekecha sasa. Kama hivyo. Mambo ni tinta. Mambo ni tinta. Sema tinta. Sema tinta. Tinta, sema tinta. Chekecha basi sister.
Eliza.
Ah, Diana.
Wewe huko.
Na wewe huku?
Mimi huko nyumbani, wewe je?
Wewe. Mimi mbona huko nimezaliwa huko.
Kumbe siku zote zile kule tunaonana nyumbani ni huku. Mwenyewe huko ndio nyumbani, ni sema tu ni nzuri za siku.
Habari za huko lakini ni nzuri.
Shogangu umependeza.
Na wewe je, utasemaje? Umerudi lini kwanza?
Mwenyewe nimerudi sina siku nyingi lakini niliondoka muda mrefu ndo nimerudi sasa hivi. Si unajua tena.
Haujasahau kwenu?
Shogangu nyumbani nyumbani nasahauje?
Shoga yangu, lakini wewe makini. Huu mtaa huu ni hatari. Yaani kuna mijitu, sijui ni mijitu, sijui ni watu wanajifanya kama mashetani. Yaani bora ukutane na simba, sio kukutana na wale watu. Kuna mwingine sijui anajiita nani kweli? Sijui Nagwa. Jamani, sijui ni vibaka, sijui majambazi. Kuna mwingine sijui anajiita sijui chapa chapa, sijui Miraji, sijui. Jamani mimi nakwambiaje? Uwe makini na huu mtaa shoga yangu.
Shogangu ndio nyumbani sasa nitafanyeje?
Ndio uwe makini nakwambia.
Lakini unatoka wapi?
Mimi nilikuwa nazunguka zangu tu hivi mtaani basi.
Unajua siku nyingi. Twende basi unisindikize dukani hapo.
Wapi?
Hapo tu. Hapo mbele.
Ulikuwa unaenda kwa Mangi? Basi sawa, twende.
Twende siku nyingi.
Oh, karibuni. Poa mzima.
Mambo kaka.
Poa mzima. Karibuni bwana.
Asante.
Ndio.
Namba tambi pakiti mbili.
Tambi hapana, nimeishiwa. Hazipo kabisa, zimeisha.
Kweli. Wewe naye umefilisika sasa.
Hazipo. Ah, hapana, sio hivyo Eliza.
Hadi tambi unakosa.
Hapana, sio hivyo, zimeisha.
Haya.
Ngoja tuangalie duka jirani hapo.
Haya.
Basi sawa.
Basi Mangi, sisi tunaenda maana tunachokitaka sisi hakipo.
Unaenda eh? Ah, we Eliza. Njoo basi mara moja kwa Eliza. Wa vipi, huyo ni rafiki yako?
Rafiki yangu.
Sema ni mgeni.
Nilikuwa nasoma naye huko chuo. Sio mgeni, ni mzaliwa kabisa.
Anaishi wapi hapa?
Anaishi pale maeneo tu ya chini chini pale, yaani nyumba ya kwetu juu, kwao pale kwa chini.
Wewe.
Yaani pale jirani jirani pale nyumba ya chini pale, ukiwa kwetu pale juu pale kwa chini.
Wapi? Sasa sikia nikwambie. Eliza, mimi sikuficha mtoto nimeelewa. Wewe.
Wewe naye hutaki kupita na sketi.
Hapana Eliza, sio hivyo, wewe mwenyewe unanitambua mimi hizo pigo sinaga. Ila sema nini, huyu rafiki yako mimi nimempenda kusema kweli.
Yuko poa. Fanya hivi, nenda kachukulia namba ya simu afu pia mfikishe ujumbe.
Mangi. Malipo yake.
Wewe utakuja uchukua hata vipi vipi na wewe Eliza.
Basi sawa, usijali.
Haina noma.
Mimi nitakupatia namba nikipata.
Haya. Fresh.
Jamani. Aise, huu ususi wa mtaani wenyewe kazi kweli kweli. Nywele chafu hivi mwanangu jamani, mwe mnaosha. Saluni zipo za kuosha 2000 tu naosha. Nywele zenyewe hizi jamani. Unaosha, unaosha nywele inakaa sawa. Mimi nasuka mpaka nywele inakuwa hivi. Umekuwaje?
Wamenipiga.
Mbona sikuelewi? Una hema hema ovyo ovyo, kuna nini?
Wamenipiga wale kule vijana.
Wakina nani?
Vijana hapo mtaani wameninyang'anya simu.
Alafu kikapu kiko wapi? Mbona unarusha miguu?
Kikapu kiko huko.
We, umepita njia gani?
Kuna vijana wamekaa pale mama. Wamenipiga wakaninyang'anya simu na kikapu.
Afu ni dakika za mwisho nyinyi. Kuna vipengele mnafeli afu mnachukulia poa.
Au sio?
Ya, si unajua.
Sema nini kamkubwa?
Ushi.
Dakika za mwisho unaona zingua blaza.
Mimi tena.
So dakika za mwisho piskali siku amekatiza ile mitaa.
Yeah.
Unafuata mara huwa dogo zangu siacheni nini? Nazingua bro.
Sisi hatutaki kuwachukulia watu poa. Unajua mshamba kazingua, unamvuta, unamkamata, unamtolea pachetu, unampiga la kichwa, unamuua.
Tia chemba.
Sawa akupigie makelele.
Sheria.
Mwizi mwizi nyingi.
Hiyo haipingwi mwanangu, haipingwi.
Yaani nini? Hiyo demu anazingua. Hiyo demu ya Yusho.
Ah, maisha yenyewe kama kioo, ukicheka na kuchekea.
Au sio?
Ya kabisa.
Hizo. Sema nini wanangu?
Oi.
Kuna mchongo niko nafukuzia, nimchukue dogo hapa tuondoke zetu.
Au sio?
Kwa hiyo sio niondoke na bwana mdogo hapa.
Baridi ndo tutasomana wanapenda kweli Baridi.
Tutasomana. Hii hizo.
Au hii Salu.
Salu.
Asalala. Asalala. Asalala.
Mwamba
Zingua kijana
anajikuta mtemi sana hapa.
Tulieni basi na nyinyi. Mbona sasa alivyokuwepo hapa mjaongea lolote, mnaongea shombo tu kwa sababu mtu kaondoka. Mimi sipendi umama bwana.
Wewe unazingua.
Sipendaje umama? Yaani kama mtu yuko hapa unaongea hapa hapa. Wewe mambo ya kuongelea pembeni au hizo dimples.
Wewe unampambania fresh mwamba.
Pambania hapa. Ishini kininja, mtu kaondoka, nyie baridi pungeni. Akiwepo nyie ongeeni, ndio masela anaishi hivyo. Oya so poa. Poa mbaya.
Wauni tui.
Wauni hapa tunaishi.
Wewe. Wewe. Unaelekea wapi? Sina kuuliza wewe. Oh, kule ulipotoka kote njia hamna mpaka ukatiza kwa masela.
Oa sogea. Oa sogea basi. Sogea basi. Sawa. Mpaka kichumba.
Wewe. Si unaulizwa. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana au sio? Kwa hiyo Diana umekosa sehemu za kupita mpaka ukapita hapa. Pameandikwa wapi katiza hapa kwa masela akili mbili? Wewe sina nakuuliza. Pameandikwa wapi pita hapa? Eh?
Amna.
Unakaa wapi? Kwa sehemu zote za kupita hujaziona mpaka upite hapa. Wewe unajua kama masela amevuruga. Poa. Huyu vipi ukiande huyu?
Oh, mchumba.
Alafu mimi namuuliza kama ananijibu jibu kimapepe.
Wewe bubu.
Pameandikwa wapi pita hapa?
Amna.
Sasa kwa nini unapita? Hizi mazingira yetu haturuhusu mwanamke yote kupita kukatiza. Unamwangalia nani? Ehe, umesema unaitwa Diana. Unaishi wapi?
Naishi huko.
Huko eh? Kwa hiyo unachukulia poa poa kukatiza maeneo haya.
Inje nioneni, nitamwambia kaka.
Kaka. Huyu baharia antusha sisi. Sio.
Oh.
Utamwambia kaka, kakako anaitwa nani?
Miraji.
Miraji. Miraji Msela.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndo kakako. Sasa wewe mbona mweupe afu wewe mweusi? Ah, unatutia, unatuongopea sisi. Sinakuuliza unatuongopea. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Ah, sikiliza, simama juu. Toka, kimbia, kimbia.
Unatembea. Toka, kimbia. Cheki anapokimbia huyo. Watu ambia si habari za kaka, si nafagilia kaka. Hatufagilii kaka wala paka wewe.
Eh? Diana, hiki unachonieleza ni cha ukweli au unaniigizia?
Kweli mama.
Mungu wangu. Mbona hapa mtaani kwetu hakukuwa na vijana vibaka kiasi? Wametokea wapi hawa vijana? Diana.
Abe.
Tulia mwanangu, tuliza akili. Najua kakako akija atalifanyia kazi, atalishughulikia mpaka hao vijana atawatafuta, atawapata na simu yako itakuja. Chukua hata maji ya kunywa unywe ushushe pressure.
Sawa mama.
Maskini simu ya mwanangu jamani. Hivi hapa mtaani kumeshakuwa na wezi kiasi hicho.
Unasikia mwanangu Caleb? Masomo anasonga lakini kila kitu ni itikeli au sio?
Ndio.
Sasa mwanangu wewe kichwa. Wewe kichwa mwanangu, nilizaa jembe mwenyewe. Najivunia kuwa na mtoto kama wewe. Shosho au sio? Sema nikupe kitu kimoja mwanangu. Nakupa kipengele. Nataka nikupe kitu mwanangu. Nataka nikuongezee nini? Nikuongezee akili mwanangu, sheria hivyo. Umejuaje? Yes. Vitu kama mimi ndo napenda sasa. Unaona hii kitu? Hii kitu mwanangu ukipiga hii kwenye mtihani na wachalazia. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kazi kazi. Piga hii hapa mwanangu. Hautumii kitu gani sana wewe? Mwana utapiga kama hizo. Au sio mtoto wa simba atakayeishi kisimba kininja. Haipingwa ikatai shosho. Kula chuma hiki. Shika uvute hii hapa inakutia akili fresh yani ukiingia pale kupiga kazi.
Miraji mwanangu. Hiki unachokifanya sio sawa. Huyu bado ni mwanafunzi. Eh? Au unataka huyu awe kama wewe? Wewe ni kijana wangu. Nitakachokuwa nakwambia uwe unanisikiliza.
Sema nini mzee? Basi salute, mimi nimeandafia. Sikupinge au vipi?
Ninachokwambia unatakiwa uzingatie.
Sio nimeshasema Shosho.
Umeelewa?
Tita.
Kesho na kesho kutwa huyu anaweza akakusaidia. Sasa wewe unapomvutisha bangi unatarajia mbeleni huyu nawe awe kama wewe.
Basi sawa mzee, mimi nimekuelewa, mimi nacheza mbele au sio? Fresh, mimi nachukua tambo langu afu mimi najichenga.
Usiseme tu ucheze mbele. Unapaswa uzingatie haya maneno. Usije ukamvutisha tena huyu mtoto. Uwe kijana mzuri, nakutakia uwe kijana mzuri.
Basi sawa.
Pia huyu atakusaidia.
Sheria. Au sio?
Sawa, hebu mjukuu wangu naomba tena. Kijana wangu, nimeshakuzuia hii tabia kuwa navuta bangi hadharani sio nzuri.
Oya wewe.
Halafu ushawahi kuona wapi bangi inavutwa hadharani?
Oya Miraji.
Waka mkubwa.
Afu mbona mwanangu unatuletea habari za kidwanzi? Huyu ndo mzee wako.
Ndio hivyo kama mkubwa. Ndio mdingi. Sema mdingi yani miaisho kinoma. Anakaza.
Sasa mbona mshua unatembea na mafimbo kama unachunga ng'ombe au mbuzi wakati umekutana na raia lodi?
Kwa nini huyu kijana mnaendelea kumfundisha tabia? Nimeshamkataza, sitaki tabia anayoifanya.
Sikiliza bwana wako mdogo wangu. Huu miusho. Hapo unarusha steam. Unajua mzee jua linamchoma kuanzia utosini hadi kwenye miguu. Si unajua zile? Hebu mpe kwanza collaboration moja ya kitinta.
Sikiliza. Hichi nilichokwambia sitaki kusikia tena na sitaki kuona ukiwa unatembea na magrupu kama hayo.
Alafu sikia brother. Sikia brother baba. Sikia mzee. Hivi vitu alivyovipiga vinatupa mambo kama haya ambayo tutakuonyesha.
Sogeza mwamvuli basi.
Alafu mzee, wewe unazaa mwili hauzai roho.
Sheria.
Kabisa.
Sheria hizo.
Ehe. Mpe songi kwanza.
Okay. Egecha mwanangu. Mimi na wewe tuna enjoy. Siwezi kukuacha till I die.
Osh.
Nikiwa na wewe mimi nafurahi.
Andota.
'Cause you trust for me.
Basi sasa sikiliza mzee. Sometime huyu mtoto wako afu mchizi bota angekuwa ile mazingira umemzaa bibi harusi, mimi sasa hivi angekuwa kwa mume wake, si unajua? Sema sasa kwa sababu wewe mshua hujawahi kuipata vibe. Umeona vibe unaipata ule mchizi. Kama hata hivi.
Kivipi?
Shika kwanza.